Nipo Los Angeles na nimekutana kwa mara ya kwanza na Mange Kimambi, dada wa taifa. Una imani lakini utarudi Instagram?
Yes, 100%. Naamini tutarudi na tutaendelea kupambana. Okay? Watanzania, don't give up. Mtarudi, tutaendelea kupigania haki. Watanzania tutapata justice, tutapata uwezo wa kuchagua viongozi wetu. Hatuwezi kuchaguliwa viongozi wetu na mafisadi na wahuni waliotuua, waliofanya mauaji ya Oktoba 29 watalipia. Tutapata justice. For now, let's stay focused. Tuachane na mambo ya umbea and celebrities. Tufate accounts za ukombozi, za wanaharakati. Let's stay focused. Tunakaribia kufika. So let's not give up.
Yeah, serikali ya Tanzania itasema kwamba huu ni uchochezi, unachochea watu.
Kuchochea watu ni kuambia watu vitu vya uongo, afu kuambia watu sijui kachomeni moto au sijui kafanyeni yani uhalifu. Mimi sikuwahi kufanya hivyo. Kipindi chote nilikuwa nawaambia watu maandamano ya amani. Sikuwahi kuchochea mtu kufanya kitu kibaya wala ni, lakini kwenye maandamano yoyote duniani, wananchi wanakuwa na hasira, then they get there and they do whatever else. Asante kaka kwa kutupigania.
Asante. Kazi yangu kama mwanahabari ni kupaza sauti.
Tunakushukuru.
Sikufanya chochote. Mimi si mwanaharakati, ni kupaza sauti,
Tanzania kuna wanahabari pia, but hawakuweza kuongea chochote, hawakuweza kupaza sauti kwa ajili yetu. Wanahabari wa Tanzania ni kwa ajili ya kutangaza michezo na kuongelea umbea, ila sio issue, sio kupigania watu na sio,
kupigania watu. Lakini labda wanaogopa kutekwa, wanaogopa kupotezwa.
na pia wanaogopa pia kuingiliwa, yani kufanyiwa vitendo vya
A few moments later.
Nipo Los Angeles na nimekutana kwa mara ya kwanza na Mange Kimambi, dada wa taifa. Una imani lakini utarudi Instagram?
Yes, 100%. Naamini tutarudi na tutaendelea kupambana. Okay? Watanzania, don't give up. Mtarudi, tutaendelea kupigania haki. Watanzania tutapata justice, tutapata uwezo wa kuchagua viongozi wetu. Hatuwezi kuchaguliwa viongozi wetu na mafisadi na wahuni waliotuua, waliofanya mauaji ya Oktoba 29 watalipia. Tutapata justice. For now, let's stay focused. Tuachane na mambo ya umbea and celebrities. Tufate accounts za ukombozi, za wanaharakati. Let's stay focused. Tunakaribia kufika. So let's not give up.
Yeah, serikali ya Tanzania itasema kwamba huu ni uchochezi, unachochea watu.
Kuchochea watu ni kuambia watu vitu vya uongo, afu kuambia watu sijui kachomeni moto au sijui kafanyeni yani uhalifu. Mimi sikuwahi kufanya hivyo. Kipindi chote nilikuwa nawaambia watu maandamano ya amani. Sikuwahi kuchochea mtu kufanya kitu kibaya wala ni, lakini kwenye maandamano yoyote duniani, wananchi wanakuwa na hasira, then they get there and they do whatever else. Asante kaka kwa kutupigania.
Asante. Kazi yangu kama mwanahabari ni kupaza sauti.
Tunakushukuru.
Sikufanya chochote. Mimi si mwanaharakati, ni kupaza sauti,
Tanzania kuna wanahabari pia, but hawakuweza kuongea chochote, hawakuweza kupaza sauti kwa ajili yetu. Wanahabari wa Tanzania ni kwa ajili ya kutangaza michezo na kuongelea umbea, ila sio issue, sio kupigania watu na sio,
kupigania watu. Lakini labda wanaogopa kutekwa, wanaogopa kupotezwa.
na pia wanaogopa pia kuingiliwa, yani kufanyiwa vitendo vya
Maisha haiwezekani tena, maisha hayako tena. Yes, yes, people are suffering. Yes.